Miongoni mwa maandalizi ya kiroho anayotakiwa kuyafanya mwanadamu au anayekusudia kufanya hija, ajue kwa safari hiyo amemkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anaacha yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haitegemei akifika kule ikawa ana shughuli nyingine nyingi zaidi kuliko kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kabla hajatoka, tulisema pia ajiandae kwa nafsi yake kusamehe waliomkosea, kuwaomba radhi aliyowakosea, lakini pia kujiandaa katika kutekeleza maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ajiandae kwa subira, kwa sababu upo uwezekano wa mazingira yanayokuwa kule akakamilisha kila kitu, halafu akaiharibu hija yake kwa sababu ya tatizo la subira tu, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man hajja walam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladathu ummuh, mwenye kufanya hija asifanye makosa ya namna yoyote, asifanye upuuzi wa namna yoyote, asifanye ufasiki wa namna yoyote, atarejea akiwa amesamehewa dhambi kama siku aliyozaliwa kutoka kwa mama yake. Inafananishwa hivyo kwa maana matumaini ni kwamba anayezaliwa kutoka kwa mama yake anakuja akiwa safi, hajafanya kosa lolote, labda makosa ya kisheria ambayo hata yeye hakuyapanga. Nasema hivyo, wanasema upo uwezekano mtoto akafanya kosa siku ya kuzaliwa. Unaweza ukajiuliza, mtoto anawezaje kufanya kosa siku ya kuzaliwa? Wanachuoni wanasema miongoni mwa udhibiti wa kisheria, ikiwa mtoto alizaliwa, wakati wa kuzaliwa mama yake mzazi akafa kwa tatizo la kumzaa yeye, sheria inasema huyu mtoto kamuua mama yake, na inawezekana wakati wa mgao wa mirathi asipate, kwa sababu miongoni mwa vinavyoziwia mtu kurithi ni kumuua aliyemrithi. Inaingia. Mmenielewa vizuri hapo? Ni kosa ambalo mtoto hakulipanga, lakini ni kosa. Lakini watu wa sheria wanasema limetumika kosa hilo ili kudhibiti aina yoyote ya kosa baadaye. Maanake inawezekana wewe una mzazi wako ukijua ana presha, ukajitia unamuwahisha airport kwa safari ya hija, ukampeleka mwendo mkali, mimi nakuwahisha mama, kumbe unajua kwa mwendo huu huyu na presha zake roho itamtoka, na ulikuwa una haraka aondoke ili urithi kutoka kwake. Kwa hivyo ukaleta kisingizio, hapana, mimi nilikuwa namuwahisha airport. Sema sheria inasema madhali dereva ulikuwa wewe na aliyekufa mama yako kwa sababu ya mshtuko wa mwendo wa gari umemuua. Sasa akafananishwa mtoto yule anayezaliwa ili wewe huku usipinge hoja hii. Kwa hivyo yako mambo ambayo yanahitaji subira katika ibada ya hija. Inawezekana yakatokea mambo yakakuharibia hija yako kwa sababu ya kushindwa kusubiri tu, kama alivyosema Mtume Muhammad, ukishindwa kuwa mvumilivu mwenye subira na watu mtakaokuwa nao kule, kwa sababu kule ni eneo la msongamano. Upo uwezekano kwa sababu ya msongamano tu wewe ukaharibu hija yako yote. Umeyafanya sawa sawa, lakini ukafanya kitu kinachoitwa rafath, ukafanya vitu vya upuuzi.
Ukafanya jidala, ukafanya magomvi katika hija, unaweza ukaharibu hija yako. Kwa hivyo miongoni mwa maandalizi ya kiroho ni kuwa na subira, lakini pia kufanya toba. Kufanya toba kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha tayyibun wala yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali isipokuwa kilicho kizuri. Muda wa kuwa inaaminika anayekwenda hija akakamilisha atarejea akiwa kama siku aliyozaliwa kwa mama yake. Basi wanachuoni wakaona miongoni mwa mambo yatakayokupa sifa hiyo ni wewe kufanya toba ya makosa yako, kwa sababu yako makosa usamehewa kwa matendo yako tu au kwa istighfari za kawaida tu, makosa hayo huondoka. Na yako makosa tunayoyafanya bila ya sisi kujua, lakini yanabaki kuwa ni makosa, kama ile hadithi ya Suleimani na mdudu chungu pale aliposema mdudu chungu, ya ayuhan namlu idkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleimana wa junuduhu wa hum la yash'urun, enyi tungu wenzangu, ingieni kwenye mashimo. Namuona Sulemani yule anakuja na majeshi yake. Kwa namna walivyo na namna tulivyo sisi, watatuua hapa na wala wasijue kwamba wanaua kitu. Litabaki kuwa ni kosa ingawa wewe hujui, lakini kosa linabaki kuwa ni kosa. Makosa ya namna hii yanaweza yakaondolewa na istighfar ya kawaida, lakini yako makosa yanaondolewa kwa toba. Toba ni kufanya kosa la wazi la kisheria nawe ukalijua. Toba inataka kwanza uliache kosa hilo, ujutie kwa nini ulifanya kosa hilo, uahidi kwa Mwenyezi Mungu kutorudia kosa hilo, kisha mwambie Mwenyezi Mungu sore. Toba, jambo hilo linaweza likakamilika. Tafadhali. Linaweza likakamilika na likafutwa. Kwa hivyo haji, kwa sababu anayo matarajio ya kupata msamaha wa Mungu, afanye toba. Haya ni maandalizi ya kiroho. Kisaikolojia pia iko hivi, ukimkanyaga mtu ukamwambia samahani, akakwambia basi amekwisha ndugu yangu, hilo jambo linakufanya uwe makini kama bado uko karibu yake, usije ukamkanyaga tena akatafsiri huyu ananifanyia kusudi. Ndio falsafa ya kuomba samahani. Kwa hiyo ukimwomba samahani na mtu akakusamehe akawa bado yuko pale pale, maana yake wewe muda wote utakuwa makini, hichi nilichokiombea samahani kisije kikajitokeza tena. Ndiyo falsafa ya toba. Ukiomba toba, tunategemea sasa utakuwa makini kuhakikisha hufanyi makosa tena kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo linafanya dhana ya kwamba ukirejea kutoka hija utakuwa umesamehewa kama siku uliyozaliwa itakuwa imefanya kazi katika maana hiyo, kwa sharti na wewe ufanye toba ya makosa yako kabla hujafanya jambo hilo. Kama vile tulivyosema, kuna kusamehe, kuna kuomba radhi, lakini pia kukubali kuombwa radhi. Inawezekana mtu alikukosea na kipimo chako kwamba alikukosea kusudi, kisha akakuomba samahani, na ukasema wewe unanicheza sere, samahani ya nini? Wewe tutakutana mbele huko. Neno hili tutakutana mbele huko halipo. Neno hili tutakutana mbele halipo. Ni moja ya mambo ambayo wataalamu wanasema mwanadamu hupata adhabu nyingi duniani kwa makosa yake mwenyewe, sio kwa makosa anayefanyiwa na mtu, kwa makosa yake yeye mwenyewe. Kutomsamehe mtu huwa kunaacha nongwa katika roho na katika moyo, unabaki na mfundo fulani hivi. Ukisamehe ule mfundo unaondoka. Naeleweka vizuri eh? Sasa mwanadamu unaweza kuwa unajitesa mwenyewe kwa kuacha mfundo katika moyo, jambo ambalo litakusumbua kwa muda mwingi sana. Lakini ukisamehe unasafisha nafsi yako na mambo yatakuwa mepesi. Lakini tukasema pia ujuzi wa kufanya ibada ni jambo la muhimu, kwa sababu hii ni ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na tukasema katika maandalizi ya kimwili tunayo maandalizi ya kiafya. Ni vema mwanadamu akahakiki afya yake kwa sababu nyingi tu. Tunakwenda mazingira mapya, upo uwezekano mazingira mapya yakakupa tabu kwa sababu ya mabadiliko tu ya climate. Ulizoea eneo lenye baridi kali, unakutana na eneo lenye joto kali. Hii hali peke yake inaweza ikakupa tatizo la kiafya kama hukufanya maandalizi vizuri. Ulizoea vyakula vya aina fulani, kwa sisi Wadigo kila siku angalau nipate bada, kule tena hupati bada, ikawa shida kwa sababu tu ya mabadiliko ya chakula na mabadiliko na mabadiliko. Kwa hivyo ni vizuri sana kuwa na maandalizi ya kiafya, na eneo hili tulisisitiza, tuna watu ambao wana desturi za kutumia dawa kwa muda mrefu. Kwa hivyo ni vizuri wakashauriana na madaktari watumie dawa vipi na watumie dawa gani katika mazingira ya jambo wanalotaka kulifanya. Lakini pia hili tuliipa mahusiano na afya ya jumla, kwa maana eleza taarifa zako za kiafya mapema ili uweze kusaidiwa, lakini pia uweze kupata huduma ya kiafya ikiwemo kusafirisha dawa kutoka hapa kwenda nazo mahali pengine. Inawezekana ukapata tatizo la kisheria. Lakini tukasema masurufu nje ya mambo ya lazima yanayohitajika katika hija. Tulisema malipo yanayofanywa na mahujaji kwa taasisi yanakidhi mahitaji yao ya msingi yote, yanakidhi mahitaji ya kusafiri kutoka hapa mpaka maeneo ya ibada na kurudi, lakini yanakidhi maeneo ya ibada ndani katika mzunguko na kurudi, yanakidhi kula kwao, yanakidhi kulala kwao, yanakidhi mambo kadhaa ya namna hiyo. Lakini inawezekana lipo jambo likajitokeza na wewe ukatamani kulifanya, ukiwa na fedha inaweza ikakusaidia. Na tukashauri kwamba mahitaji ya kiafya yaelezewe mapema, lakini mizigo hafifu muhimu, mizigo hafifu muhimu, hasa kwa kina mama. Kina mama wanaongoza, anavaa kanga 4 kwa safari moja, akane kwenye daladala anaziacha 2, mpaka we mama, we mama, kanga yako hiyo. Anakwenda kuchukua ile aloambiwa umeiacha, anaacha nyingine alokwenda nayo, inakuwa ni tatizo. Kina mama wana tatizo hilo, sio sana kwa Waislamu, kwa sababu ukiwa na juba lako na hijabu kama hivi halina haja ya kufunga fundo mahali, unakwenda tu. Lakini tabia ya kina mama ndio iko hivyo, ana vileso vitatu, ana nini tano, basi ni rahisi sana kuachaacha vitu. Kwa hiyo tuchukue vizigo hafifu muhimu ambayo haitakusumbua wakati wa kwenda. Alhamdulillah, darasa letu la pili ambalo liliongozwa na Sheikh Kidago hapa lilizungumzia dhana nzima ya ibada ya hija. Dhana nzima ya ibada ya hija, tukisema ibada ina sura mbili. Kuna ibada ya hija inayoitwa umra na ibada ya hija inayoitwa hija. Na zilitajwa aina tatu za namna ya kufanya ibada ya hija. Naweza kufanya ibada ya hija katika njia ya tamattu, au ikafanya ibada ya hija katika njia ya ifrad, au ikafanya ibada ya hija katika njia ya qirani. Mapendekezo yaliyokuja na hija ambayo hufanywa na watu wengi na inatarajiwa ifanywe na sisi ni ibada katika mfumo wa tamattu. Kwa maana unaanza ibada ya hija kwa kufanya umra, kisha katikati unapata mapumziko mafupi na baadaye unaendelea na ibada ya hija. Hayo mambo mawili yanakufanya uwe umefanya ibada ya hija ya njia ya tamattu kwa kuanza na umra, kisha kwa kumalizia na hija. Na kipimo cha ibada hizi mbili, kama ilivyozungumzwa siku ile paliulizwa habari ya mambo ya kunyoa nyoa hapa, kasema kipimo cha kukamilika ibada hizi mbili ni kunyoa. Ukifanya ibada ya umra, kipimo cha kuwa umeimaliza unanyoa. Ukifanya ibada ya hija, kipimo unaimaliza unanyoa. Kupumzika katikati hapa, kati ya umra na hija, Ndiko upande fulani kunakosababisha haji achinje, ndiko kunakosababisha haji achinje, kwa sababu kaanza ibada kisha akaikatisha. Kule kuikatisha anafanya jambo mbadala, anachinja kwa ajili ya kumpa mapumziko hayo. Lakini jambo hili ni muhimu sana. Tunaweza akasema kuna mtu anaweza kufanya ibada ya qirani au kuna mtu anaweza kufanya ibada ya ifradi, akaanza nayo moja kwa moja anakwenda, atasumbuka kidogo, hasa kwa wanaume, kwa sababu ukishaingia katika ibada bila ya mapumziko katikati, ukiingia katika ibada utaanza miko ya kiibada toka umeanza mpaka unakamilisha. Ikasemwa ibada ya hija inaanzwa kiutekelezaji katika mikati, inaanzwa kwa makusudio hapa tulipo, kama Qur'ani inavyosema alhajju ashhuru ma'lumat, hija ni miezi maalum. Lakini dhana ya hija yenyewe hasa iko siku 5 tu. Lakini Mungu kwa nini aseme ashhuru ma'lumat, miezi inayojulikana? Miezi kwa maana hii ni dini imeanza huko nyuma, itaendelea huko mbele ambako sisi hatukujui kutakuwa namna gani. Imeanza nyuma, watu walikuwa wakianza safari wanapanda punda au wanapanda ng'ombe, ndio usafiri wenyewe. Kwa hiyo kama unatoka Kigoma au unatoka wapi, maana yake mpaka ufike Dar es Salaam ulipate jahazi Kilwa, Bagamoyo au hapa Dar es Salaam, na safari yenyewe ni ya punda, lazima iwe ashhuru maalumat, lazima iwe miezi ya kutosha, ujiandae hasa mpaka kufika hapo, na ili upate chombo cha kukufikisha mahali unapokusudia kwenda kutekeleza ibada ya hija. Kwa hivyo, pamoja na mabadiliko ya njia za usafiri na mawasiliano kutoka huko nyuma mpaka leo, bado dhana ya ibada ya hija ashhuru maalumat, ni miezi maalum, inabaki kuwa pale pale. Kwa hivyo tutaanza kutia nia na makusudio ya ibada ya hija leo, hatujaanza hapa. Miongoni mwa ushahidi wa kimazingira kuwa sisi sasa hivi tumesimamisha shughuli zote, tuko kwenye semina. Nia na kusudio letu nini? Nia na kusudio letu ni kufanya ibada ya hija. Kwa hivyo tunaanza kutia nia ya kufanya ibada ya hija tukiwa hapa kwa ushahidi na makusudio haya, na tunaamini kwa kuwa hili ni jambo jema, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaanza kutulipa leo kwa nia njema hii ya jambo tunalolifanya. Lakini utekelezaji wa ibada hii ile ya hija utaanzwa katika mikati, kituo cha mwanzo cha kuhakiki nia yako ya kufanya ibada hii. Hapa tunayo nia ya kupata ibada hii, lakini kituo cha mwanzo cha kuhakiki, bwana, sasa unaingia katika ibada ya hija. Hiyo pale kituo hicho kinaitwa miqati. Ukifika pika hapo utahirimia. Kuhirimia kwenye swala ni kusema Allahu Akbar, mazoea yetu Tukizungumza swala, kuhirimia maana yake ni kusema Allahu Akbar. Kwenye hija kuhirimia sio kusema Allahu Akbar. Kuhirimia kwenye hija ni kutia nia kwa ajili ya kuanza ibada ya hija. Maana nyingine, kuhirimia kwa wanaume ni kuvaa ihramu. Kuvaa ihramu maana yake unakusudia kuanza ibada ya hija. Ukishahirimia kwa maana ya nia, ukishahirimia kwa maana ya kuvaa ihramu, miiko ya hija inaanzia pale. Miongoni mwa miiko ya hija, kutoka hapo hutotakiwa kukata kucha, hutotakiwa kupata manukato, hutotakiwa kunyoa nywele, lakini pia lugha yako ya kiibada itaanza kubadilika au itaanza utekelezaji kutoka pale. Tulikutana na Amiri Hofu hapa, aliwahi kutupa lugha ya kiibada kama umehirimia. Alisema tunasema nini? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Unamwambia nini Mwenyezi Mungu? Nimeitikia wito wako Mwenyezi Mungu.
Wito gani huu? Mwenyezi Mungu alisema zamani kumwambia Ibrahim, waadhin fi nnas bilhajj, walinganie watu taarifa ya hija. Ilipokufikia ukafanya semina, ukaanza safari, ukafika kituoni katika miqati, unamwambia Mwenyezi Mungu labbaik Allahumma labbaik, nimeitikia wito wako Mwenyezi Mungu. Hapo baada ya kumwambia Mwenyezi Mungu maneno hayo, tunakutegemea, hatukutegemei tena kuanzia hapo tukuone una maneno machafu, una lugha chafu, una husda, una chuki, una inda na wengine, unawaangalia wengine kwa kijicho kibaya na nini. Kuna mambo ambayo wewe unaweza ukadhani ni ya mchezo. Kapita mtu mfupi kuliko ulivyozoea, ukambonyeza mwenzio. Hayo ni katika yanayoharibu ibada ya hija. Naeleweka vizuri eh? Tumekatazwa kusengenyana wala kusemana. Mtume Muhammad aliposema jambo la namna hiyo, mtu mmoja akasema, Mtume, hata kama nasema jambo la kweli mtu analo. Akasema huko ndo ukisia kumsengenya mtu ndo huko. Ukisema ambalo hana, umeongeza jambo jipya wewe, baya zaidi kuliko hilo la mwanzo. Wewe sasa unamzulia mtu. Naeleweka vizuri eh? Na katika mambo ambayo hayategemei kwa Muislamu ni Muislamu kuzua na kusema uongo. Mtume Muhammad aliwahi kuulizwa, hivi Mtume, Muislamu anaweza kulewa? Ambia ndiyo. Muislamu anaweza kuiba? Ndiyo. Lakini inategemea shida. Muislamu anasema anaweza kusema uongo? Ah, haiwezekani. Kusema uongo? Ah, ili haliwezekani. Kumbe kuna jambo ambalo wewe unaweza kuliona dogo sana, lakini likawa kubwa sana mbele ya sheria, na madhara yake huwa ni makubwa kabisa. Kwa hivyo tukianza kuingia, tunaanza kutekeleza ibada ya hija katika mikati, na kutoka hapo miiko ya ibada ya hija itaendelea kutoka hapo mpaka tunapokamilisha ibada yetu ya hija. Alhamdulillah, hayo natamani yalizungumzwa katika vipindi vyetu viwili vilivyopita. Je, katika hayo yupo mtu baada ya kutoka hapa aliona kuna jambo hajalielewa vizuri linamtatiza, kabla hatujenda mbele, basi tumkwamue katika hilo. Au kuna mtu la haja iliyotumika huko nyuma kasikia kweli lakini hakuelewa. Aha. Ili tutoke hapo katika hatua yetu ya leo, twende mbele katika zoezi la utekelezaji wa ibada yetu ya hija. Nitawatazameni tu hivi ishara ya kumuonyesha kama yupo mwenye shida hiyo. Mkinyamaza mkakaa kama babu yangu pale, weka mkono vile vile, nitajua tu kwamba nyewe hamna shida tena yote. Naam, kuwe wanapiga huku kishawaambia nakwenda kuanza mambo hayo. Kuna video utakuwa unaiona hapo kola hapo. Kwa hivyo anapita kule. Hiyo unamwambia Mungu, unamwambia nani? Ni kwamba unaingiza mchezo usiofaa katika sala. Na kwa bahati mbaya sana utawaona watu wengi wanafanya hivyo. Jamani, tuelewane. Kosa kufanywa na watu wengi haihalaliki kwamba linakuwa zuri kwa sababu wanafanya watu wengi. Naeleweka vizuri eh? Pombe ingesharuhusiwa sana, mpaka serikali imesema kuna pombe halali na pombe haramu, na inatoa leseni kwa baa zifunguliwe. Si ingefikia mahali iwe nzuri. Na kuna watu wanaosema unajua pombe sio mbaya, matendo yako tu. Kama unakunywa pombe taratibu unakwenda kujilalia, kuna ubaya gani? Kunywa kistaarabu. Umeelewa vizuri eh? Ehe. Sasa yako mambo mengi ya namna hiyo tunajifundisha, tunakwenda kwenye ibada. Ile ni ibada ndugu zangu. Kuna watu wanakwenda na kurudi hawajahiji, ingawa wamefanya kila kitu, lakini hawakufanya vitu kwa ukamilifu wake. Wameingia katika tawafu, wanacheza, inafutwa ile, haimo katika thamani ya ibada ya hija. Wanakwenda kwenye Safa na Marwa, wanacheza. Naeleweka vizuri? Pana, zile ni ibada zinatakiwa kuzingatiwa. Huruhusiwi kupiga simu wakati unatufu, maana yake umo ndani ya ibada. Naeleweka vizuri eh? Ingawa Ibada ile haikuziwii kusema na mwenzio, bwana unaniacha nitapotea. Ruhusa hiyo ipo. Naeleweka vizuri? Bwana najisikia vibaya, naomba uniweke pembeni. Ibada hiyo haina mwiko wa namna. Yako mambo ambayo yanaruhusika kisheria na hasa dharura zinazokuwezesha kukamilisha ibada kwa namna nzuri. Lakini ikiwa ni mchezo wa namna yoyote, hiyo nau min arrafath, hiyo itakuwa ni sehemu ya upuuzi unaofanywa katika ibada ambayo utakuharibia ibada yako ya hija. Kwa hivyo kama kuna lazima ya mawasiliano, fanya kabla hujaanza utekelezaji ibada au fanya baada ya utekelezaji wa ibada. Ndani ya utekelezaji wa ibada, hilo jambo litakuwa ni makosa kwa mujibu wa sheria, au fanya kati ya ibada moja na nyingine. Kwa mfano, tawafu ni sehemu katika ibada, lakini kuna muda unaopita au kuna sehemu ya nafasi inayopatikana baada ya kukamilisha tawafu na kwenda Safa na Marwa. Zote ni ibada na zinaweza kufanyika wakati mmoja, lakini pana kipimo hapo kinatokea. Ukikamilisha ibada ya tawafu umemaliza, unakwenda kwenye ibada ya Safa na Marwa. Sasa pamoja na kusema ibada hiyo bimanzilati sala, kwa kawaida ukimaliza kurukuu unaitadili, ukimaliza kuitadili unakwenda kusujudi. Huwezi kukatisha kati ya rakaa moja na nyingine ukaswali rakaa moja. Mfano mimi nasali ya dhuhuri ya rakaa 4, nikaswali rakaa moja, najisikia kuchoka choka, nikakaa na kunywa maji na kuja kuendelea rakaa ya pili. Ibada ya sala haikubali hivyo, ingawa ibada ya tawafu inawezekana. Inawezekana ukawa na mapumziko mafupi kati ya mzunguko mmoja na mwingine, inategemea hali ya afya yako, kama ambavyo inakubali kati ya kukamilika kwa kitendo kimoja tawafu na kabla ya kuanza kitendo kingine cha Safa na Marwa. Hapa katikati unaweza kuwa na mapumziko. Unaweza kuwa na mapumziko ya kukaa ukanywa maji, au unaweza kuwa na mapumziko ya kula kabisa mpaka ukashiba, mpaka ukaingia kwenye ibada nyingine. Hakuna kipimo cha kisheria kinachozuia ukimaliza ibada ya tawafu muda gani upite ndio uanze ibada ya Safa na Marwa. Hapana, inaweza kuwa ni dakika 10 baadaye, inaweza kuwa saa moja baadaye, inaweza kuwa masaa mawili baadaye. Ibada hiyo haina mwiko wa namna hiyo, ili mradi kila inayofanywa ifanywe kwa ukamilifu wake na nidhamu inayotakiwa. Hii tunaweza kuizungumza katika maeneo ya somo letu la leo. Somo letu la leo ilikuwa pia tuangalie nguzo zetu, suna zetu na ibada hizi tunazozifanya, ili kila mmoja ajue katika ibada ya hija kuna nguzo gani, katika ibada ya umra kuna nguzo gani, katika ibada ya umra kuna suna gani, katika ibada ya hija kuna suna gani. Ili linaingia katika darasa letu lingine wakati tutakuwa tunaendelea nalo. Dhana ya mawasiliano nimejibu shekhe wangu, au ulikuwa una mawasiliano zaidi ya haya niliyosema? Wasema mwenye kufanya ibada ya tamatu atafanya ibada katika sura mbili. Ataanza na umra. Umra inategemea sana mazingira utakayoyakuta, moja. Inategemea sana afya ulionayo kutekeleza ibada hiyo. Kwa hivyo ipo kati ya lisali moja na mpaka siku nzima, inategemea tu mazingira utakayoyakuta, afya yako. Umra inafanywa na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, al-ihramu fil miqati, ni kuhirimia kituoni. Hili ni jambo la nguzo. Jambo la pili, at-tawaf, ni kuzunguka Kaaba mara saba. Hili jambo la pili na ni jambo la nguzo. Jambo la tatu, as-sa'i baina Safa wal Marwa, ni kutembea kati ya Safa na Marwa. Hili ni jambo la tatu. Jambo linalofuata la mwisho, alhalq, kunyoa. Haya mambo manne haya, kama siyo tatizo, unaweza kuyatimiza kati ya masaa 3 mpaka masaa 4, yakaisha yote haya. Na kitakachokawiza sana Ni pale mikati ulipohirimia, distance ya kutoka pale mpaka ufike mahali pa tawafu. Maanake hatuhirimii getini, tunahirimia masafa kidogo. Tunaweza kuhirimia Kibaha pale, tunakuja kufanya ibada ya tawafu hapa. Sasa hapa katikati inategemea, kuna foleni, kuna msongamano. Kwa hivyo tunaweza kutumia saa moja kutoka pale mpaka hapa, au tukatumia masaa 4 kutoka pale mpaka hapa. Elewa vizuri, lakini hilo itakuwa limekwisha. La pili itakuwa ni kutufu mara saba. Kutufu mara saba kwa mtu mwenye afya nzuri na hakuna msongamano, anaweza akahitaji dakika 8 mpaka 9 mpaka 10 kufanya mzunguko. Na kama hakuna watu kabisa, dakika 5 ndio hata haifiki. Tuite 5. Unaweza kupata mzunguko huu mmoja. 5 5 5, dakika 35, fanya 40, tutakuwa tumefanya mizunguko yote 7. Chukua 40 hizo hizo peleka kwenye Safa na Marwa. Sawa sawa. Tuite hii saa na ile saa. Umeeleweka vizuri eh? Kwa hivyo katika kipindi cha masaa 2 unaweza kuwa umekamilisha ibada ya umra. Na kunyoa tumesema ni kunyoa, inapendeza kunyoa nywele zote kwa wanaume, haipendezi kunyoa nywele zote kwa wanawake. Naeleweka vizuri, lakini kwa wanaume inapendeza kunyoa nywele zote, lakini unaweza kunyoa hata nywele 2 3, inaingia huko. Unaweza kunyoa nywele 2 3. Kwa hivyo inawezekana hata dakika isichukue. Kikamilisha hapo, tunasema ibada ya umra imekamilika. Baada ya kufanya hayo, unayo ruhusa ya kuvua zile ihram, sawa sawa, na inategemea umefika Maka mwezi ngapi. Ukiwa umefika Maka mwezi mosi, tunakutaraji mpaka unakuwa una siku 7, sawa sawa. Utakuwa una siku 7 au 6. Hizi siku 6 utakuwa uko nje ya mavazi hayo. Alhamdulillah, hapo unaweza kufanya chochote. Unaweza ukakata kucha, unaweza ukafanyaje, unaweza ukapunguza ndevu zako kabla ya hizo siku 7 hazijafika.
Sheikh, samahani kidogo.
Ndio.